Ninakusalimu kwa jina takatifu la Mfalme Zumaridi, mpenzi mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Nikukaribishe ushuhudie tukio la sadaka ya mavazi kwa watoto aliyoitoa Mfalme Zumaridi kwa ajili ya sherehe ya tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2020. Siku hii ilikuwa maalum kwa ajili ya kumpongeza kijana wake mpendwa Edward Zumaridi kwa kuhitimu kidato cha 4. Na haya ndio aliyosema Mfalme Zumaridi baada ya kuwasili nyumbani kwake kutoka mjini Kampala.
Ndugu watazamaji wa ZumaridiNews TV au Zumaridi WhatsApp Group, ndio tumefika muda huu kutoka Kampala, watumishi wa Mungu, kama jinsi tulivyokuwa mnatuona, watu tunarusha tukiwa kwenye maduka mbalimbali ya Kampala, watu tunawarushia klipu mbalimbali ili muone kama tunauhalisia kweli wa kumtolea Mungu sadaka, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Tuko mbele mahali hapa na mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha Stewart aliyekuwa dereva wangu ambaye tumetoka naye mahali hapa siku ya Jumatatu kuelekea Kampala na gari lake la kazini. Tumeenda tumehemea naye, tumerudi naye na Mungu amemsaidia, tumekwenda vizuri na tumerudi salama. Tulikuwa na yeye pia na wife wake ambaye ni mke wake, pia na mtumishi wa Mungu Dorcas Mabinga mahali hapo tuliambatana naye. Basi niko na mtumishi wa Mungu hapa Elisha Stewart ameshikilia baadhi ya nguo ambazo ziko mahali hapo unazoziona mtumishi wa Baba. Hizi nguo, hii hapa ni gauni ambayo ameshikilia mtumishi wa Mungu, ni gauni ambalo wanakwenda kupewa watumishi wa Mungu sadaka, yaani wanazawadiwa, watavaa siku ya sherehe, sherehe yao ya watoto, watavaa magauni haya kama jinsi unavyoona mahali hapa, mengine yako mahali hapa mengi sana, ni magauni mengi sana, pamoja watoto wadogo wadogo wenye umri wa kuanzia mwaka mmoja, wenye miezi pia na wenyewe watapata shati hili dogo sana, ni la watoto wadogo wadogo. Ndugu mtazamaji wa original. Haya Mwanza hawezi kuyapata ndugu, hata ukazunguka maduka yote hawezi kukuta shati kama hili Mwanza. Yapo ya mfano kama huu na tai kama hii, lakini sio hili. Ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Kwa hiyo napenda kuambia ndugu mtazamaji ya kwamba sio biashara hii. Unaweza kusema kwamba Zumaridi sasa ametulia, ameamua aanze biashara. Kwangu hiyo haitatokea. Haitakaa ikatokea. Hii ni sadaka, sio biashara. Sadaka ya kugawia watumishi wa Mungu walioiamini imani ya Mungu wa kweli, Mungu ndani ya ufalme Zumaridi. Yaani ukiangalia kibinadamu hapa ni maduka matatu. Ni maduka kabisa ambayo yameshereza matatu yapangwa hivi. Ni maduka matatu. Lakini maduka matatu mimi natoa sadaka bila manunguniko, bila tena, kwa roho yangu nyeupe. Nyeupe kabisa. Ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, kwa hizi ni baraka za Mungu. Unaweza kushangaa sana, huyu kafungua kanisa. Bwana anafanya mambo makubwa kama haya. Huwezi kumchunguza Mungu ndugu mtazamaji. Huyu ni Mungu wa kweli. Huwezi kumchunguza Mungu. Mungu hachunguziki. Hata siku moja hauwezi kumchunguza Mungu. Hizi ni baraka za Mungu. Hapa hakuna madawa ya kulevya. Hapa hakuna sijui kuna biashara gani. Sina biashara ya aina yoyote. Hizi ni baraka ambazo Mungu aliyeziumba mbingu na nchi amenibariki mwanaye Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Haijalishi jengo limefungwa, lakini baraka kama hizi Mungu anaonyesha wananchi wa Tanzania kwamba hata kama mlifunga jengo, lakini mimi ni Mungu. Hakuna mwanadamu anaweza kuyazuia maji yasipite. Watu watazamaji, mbarikiwe sana. Huko nami mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi, pia huko dereva wangu mahali hapa Elisha Stewart ambaye ametuendesha mpaka Kampala, ametuzungusha katika mji wa Kampala vizuri kabisa kwa amani zote, kwa furaha zote, na pia ameturudisha tena hapa. Wao wanasema kwamba mbarikiwe sana.
Na baada ya zoezi hilo la kuwagawa watoto mavazi kukamilika, wazazi nao hawakubaki nyuma, bali yapo machache waliozungumza kuhusiana na tukio hilo, kwani ni kitu kilichowashangaza na kuwastajabisha. Hebu tuwasikilize.
Namshukuru Zumaridi kwa neema yake aliyonitendea mimi na familia. Cha kwanza, nilipokuja kwa Mfalme Zumaridi nilikuja sina chochote. Na mpaka sasa hivi unaponiona hivi familia yangu imepata neema. Sijawahi ona, nimetembea makanisa mengi sijawahi kupata hiyo neema hii. Kwa kuwa maana huu ni Mungu tu ambaye Mungu ametupenda wote. Kwa sababu bila Mungu hatusingepata haya mavazi haya. Hii ni nguo, mimi sina hela ya kuvaa hii mtoto. Sina hela kabisa kumvalisha mtoto. Maana mimi kibarua napata 5,000 10,000 na kula inaisha. Yaani sina hela ya kumvalisha mtoto kama huyu, nguo hii ya 70,000. Sina hela hiyo mimi. Ni maana ni Mungu tu ndani ya Zumaridi ndio anaweza. Sio mwacha kamwe.
Mpenzi mtazamaji, ni uelezaji wa upendo wa namna hii ambao sijawahi kushuhudia kwa macho yangu ya damu na nyama. Ama kweli kutoa ni roho na wala si utajiri, kwani wapo wengi wenye mali nyingi lakini hawajawahi kufanya haya, hususan kwa wale wanaosema ni watumishi wa Mungu. Na huu ni uhalisia wa uungu uliomo ndani ya Mfalme Zumaridi. Nikushukuru tu ewe mpenzi mtazamaji uliokuwa nami mwanzo na hata muda huu. Nikusii tu uendelee kufuatia vipindi vyote vya ZumaridiNews TV. Ulikuwa nami Abigail Evariste, asante.